بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia sharafu salami fil islami, utukufu wa salamu katika Uislamu. Hii ndiyo itakuwa hutuba yangu insha Allahu ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, litahiyati salami sha'nun adhimun fil islami, jambo la kutoa salamu ni jambo ambalo lina utukufu mkubwa na ubora mkubwa na fadhila kubwa ndani ya dini yetu ya Kiislamu. Fahiya tahiyatu allati irtadaha Allahu liibadihi, na ndiyo salamu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiridhia na kuikubali kwa waja wake, kwa viumbe vyake. Waallamaha Adama ba'da khalqihi, akamuilimisha baba yetu Adam, akamfundisha baba yetu Adam salamu hiyo baada ya kumuumba kwake. Wa akhbarahu annaha tahiyatuhu wa dhurriyatihi, na akampa habari ya kwamba ewe Adam, hiyo ndo itakuwa ni salamu yako, lakini vile vile itakuwa ni salamu ya kizazi chako. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, khalaqa Allahu Adama ala suratihi, amemuumba Mwenyezi Mungu baba yetu Adam kupitia umbile lake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Amemuumba Adam alayhi salam ala suratihi, juu ya umbile lake. Nini maana ya maneno haya? Kuna watu wanaweza kunifahamu makosa au kunifahamu vibaya. Je, ina maana Adamu alayhi salam anafanana na Allah subhanahu wa ta'ala? Hapana. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yeye ndiye aliyejitakasa kwenye maneno yake pindi aliposema laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Mwenyezi Mungu hana mfanano wa kitu chochote na yeye anasikia na anaona. Sasa Adamu alayhi salam kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya umbile lake, maana yake Adamu alayhi salam anasikia kama Mwenyezi Mungu anavyosikia, lakini kusikia kwa Adamu alayhi salam hakufanani na kusikia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama wewe leo mwanadamu unavyosikia, kusikia kwako hakufanani na mnyama, kusikia kwako hakufanani na ndege, kusikia kwako hakufanani na samaki au na mdudu yoyote. Kwa hiyo Adamu alayhi salam anasikia kama mfano Allah subhanahu wa ta'ala anavyosikia. Adamu alayhi salam anaona kama Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anavyoona, lakini kuona kwake Adam na baba yetu Allah subhanahu wa ta'ala, afwan, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hawafanani katika kuona kwao. Allah subhanahu wa ta'ala hana mfanano wa kitu chochote. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khalaqa Allahu Adama ala suratihi, Mwenyezi Mungu amemuumba Adam juu ya umbile lake. Tuluhu situna dhira'an, urefu wa baba yetu Adam ni dhiraa 60. Urefu wa baba yetu Adamu alayhi salam ni dhiraa 60. Dhiraa ni kutoka hapa mpaka hapa, hii inaitwa dhiraa. Maana yake ukizihesabu zikifika 60, huu ndio urefu wa baba yetu Adamu alayhi salam. Allahu akbar. Falamma khalaqahu qala, pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomaliza kumuumba Adam akamwambia Adam, idhhab fasallim ala ulaika nafarin minal malaikati julusun. Adam, nenda kwenye lile kundi la malaika ambalo limekaa, nenda ukalisalimie, nenda ukatoe salamu. Fastami ma yuhayyunaka, kisha halafu usikilize na uzingatie ni kitu gani ambacho watakusalimia wale malaika. Fa innaha tahiyatuka, hiyo ndo itakuwa salamu yako wewe Adam, wa tahiyatu dhurriyatika, na ndiyo itakuwa ni salamu ya kizazi chako Adam. Faqala, akasema Adam, assalamu alaikum. Akawaambia wale malaika, assalamu alaikum, yani amani juu yenu. Faqalu, wakasema wale malaika, assalamu alaika wa rahmatullahi, amani juu yako na rehma za Mwenyezi Mungu ewe Adam. Fazaduhu, wakamuongezea Adam kwenye ile salamu, wa rahmatullahi, na rehma za Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo salamu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemfundisha baba yetu Adamu alayhi salam. Salamu hii ndiyo salamu ya kizazi cha Adam katika ulimwengu huu. Hakuna salamu ambayo Inatakiwa iwe kinyume na salamu hii ambayo Adamu alayhi salam amefundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukiangalia salamu utukufu wake, Allah ndiyo aloitoa salamu hii kumfundisha nani? Adamu alayhi salam. Kisha Adamu ndo akaenda kuwasalimia wale malaika, malaika wakamjibu wakamuongezea wa rahmatullahi. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6227, Muslim kaipokea kwa nambari 2841. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 749. Wa min idhami sha'ni salam, na miongoni mwa utukufu wa jambo hili la salam, anna Allaha tasamma bisalami, hakika ya Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe amejiita assalam. Katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni 99, miongoni mwa majina hayo kuna jina ambalo assalam. Kwa hiyo assalam ni miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio maneno yangu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna salama, hakika ya assalam, ismun min asma'illahi jalla wa ala, ni jina miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wada'ahu Allahu fil ardi, jina ambalo ameliweka Mwenyezi Mungu kwenye ardhi. Faafshu salama bainakum, peaneni salamu baina yenu. Haya ni maagizo, hii ni amri, haya ndiyo mafundisho ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa majina yake ni Assalam. Katika utukufu wa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah amewenda kuliweka kwenye ardhi, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema peaneni salamu baina yenu. Hadithi hii pia ni sahihi, akhrajahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 1039. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 184. Wa min sharafi salam, na miongoni mwa utukufu wa hii salam, anna aljannata, hakika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, sumiyat dar salami, imeitwa nyumba ya amani. Hiyo pepo ambayo mimi na wewe kila siku tunajitahidi kufanya ibada mbalimbali, pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala imeitwa assalam au darussalam, nyumba ambayo kwamba ni ya amani. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, lahum darussalami inda rabbihim, hao waumini hao wacha Mungu watakuwa na nyumba ya amani kwa Mola wao mlezi. Kwa hiyo hata katika pepo, miongoni mwa pepo za Allah subhanahu wa ta'ala imekwenda kuitwa Darussalam, nyumba ambayo kwamba ni ya amani. Hiyo ni Suratul An'am aya nambari 127. Waqala jalla wa ala aidan, Mwenyezi Mungu amesema kwa mara nyingine, wallahu yad'u ila daris salam, Mwenyezi Mungu anawalingania na kuwaita viumbe vyake katika nyumba ya amani ambayo ni pepo. Allah subhanahu wa ta'ala hakukuumba wewe kwa ajili ya kuingia motoni, lakini Allah alijua katika viumbe vyangu ambavyo nitaviumba kuna vile ambavyo vitakuja kuniasi mimi. Allah kabla hajakuumba wewe na mimi ashajua ya kwamba kiumbe changu hiki kitakuwa mcha Mungu, Hiki kitakuwa ni fajiri, yani kiovu. Allah anajua hivyo. Tofauti na mzazi leo, mzazi anapokuwa anatarajia watoto, siku zote anatarajia apate watoto waliokuwa wema. Kila mtoto anayemzaa anatarajia awe mwema, lakini katika wale watoto Allah ashawajua nani ambaye atakuwa mwema na nani atakuwa mwovu. Kuna mtoto atakuwa mvuta bangi, kuna mtoto atakuwa mzinifu, kuna mtoto pengine atakuwa ni muuaji. Yote Allah subhanahu wa ta'ala anayajua. Sasa tofauti iko wapi hapa? Allah anajua kabla hajakuumba, lakini mimi na wewe wale watoto tunaowazaa hatujui ya kwamba ni mtoto gani atakayekuja kunifaa maishani mwangu. Na usimsingizie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukasema ya kwamba Allah alitaka iwe hivyo. Allah alimjua huyo kabla wewe hujamzaa atakuwa nani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuita viumbe vyake katika pepo yake ambayo ni ya amani. Kaangalia Suratu Yunus aya nambari 25. Wa min sharafi salami, na miongoni mwa utukufu wa hii salamu, annahu min khairi lislami, ya kwamba yule ambaye atakuwa ana kawaida ya kuwasalimia wenzake, ana kawaida ya kujibu salamu za wenzake, basi atakuwa amefanya jambo moja bora katika mambo ya Uislamu. Kama fi hadithi Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah mtoto wa Amr, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, anna rajulan, hakika ya mtu mmoja, saala nabiya sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza Mtume rehma na amani zimshukie yeye, ayul islami khairun, ni upi Uislamu uliokuwa bora? Ni upi Uislamu uliokuwa mzuri? Qala, akasema Mtume, tut'imu ta'ama, ni kulisha chakula. Ubora wa kwanza katika Uislamu aliyoutaja Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa yule ambaye ni mu'min, kwa yule ambaye ni Muislamu, anatakiwa awe na kawaida ya kulisha chakula. Kulisha chakula maana yake ni kuwasaidia wale ambao kwamba wana uhitaji, kuwasaidia wale ambao wana haja tuweze kuwasaidia. Kuna watu leo wanalala njaa, kuna watu leo wanashinda njaa, kuna watu leo hawawezi kukidhi mahitaji yao ya matumbo yao. Wewe kama Muislamu, kama unautaka ubora huu, basi unatakiwa uwe na kulisha chakula wale watu, uwe na tabia ambayo ya kuweza kuwaangalia wale wanyonge ambao wana uhitaji. Haukuambia utoe mamilioni shekhe, toa chochote kile kichache ambacho Allah amefanya nini, amekuwezesha. La tahqiranna min alma'ruf, usijaribu kudharau chochote kutokamana na ule wema unapomfanyia mtu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweza kutaja jambo la kwanza, akasema tut'imu ta'ama, ni kulisha chakula. Jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wataqra'u salama, na kuitoa salamu ala man arafta, kwa yule unayemjua, wa man lam ta'rif, na yule ambaye humjui. Salamu inatakiwa uitoe kwa ndugu yako Muislamu, ima wamjua au humjui. Lakini leo maal asafi shadid, watu wanasalimiana kwa kujuana. Ah, huyu ni fulani au jamaa yangu au swaiba wangu mtasalimiana. Lakini ikiwa ni Muislamu, ni ndugu yako katika imani, una haja naye kwa sababu zako binafsi unazozijua wewe, huna kawaida kabisa ya kusalimiana naye. Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika ubora wa Uislamu ni kumsalimia yule unayemjua na ambaye humjui. Maadamu umeona ana nuru ya Uislamu, Wewe watakiwa umsalimie ndugu yako katika imani. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 12 au utaipata kwa nambari 28. Muslim kaipokea kwa nambari 35. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 775. Wa kathiru minan nas, na wengi miongoni mwa watu, yukhalifu hadha alhaditha, wanakwenda kinyume na hii hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameizungumza. Fala yusallimu illa ala man ya'rif, hamsalimii mtu isipokuwa anayemjua. Wengi katika Waislamu wanakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamsalimii mtu isipokuwa anayemjua. Wa hadha min dalaili fasadi zaman, na hii ni miongoni mwa dalili za kuharibika zama. Wa dunuwi saa, na kiyama kukaribia. Kama fi hadithi ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qala, amesema, qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, inna min ashrati saa, hakika miongoni mwa alama za kiyama, idha kanat tahiyatu ala almarifati, ni pindi inapokuwa ile salamu inatolewa kwa kujuana. Katika dalili ya kukaribia kiyama ni pindi inapofikia mahala salamu watu kusalimiana, wanasalimiana kwa kujuana. Huyu ni mtoto wa shangazi yangu kama mnavyosema arera, huyu sijui ni mtoto wa nani agakuu, huyu sijui ni mtoto wa nani, basi ndio mnasalimiana. Lakini wale wengine ambao kwamba ni Waislamu wenzako, huna mpango nao, wawapita kama hujawaona vile, wawafungia vioo. Huu sio Uislamu ndugu zangu katika imani. Uislamu ni kumsalimia unayemjua na yule ambaye humjui. Maadamu umejua huyu ni Muislamu, msalimie ndugu yako katika imani. Sasa Mtume anasema miongoni mwa alama za kiyama ni pale salamu inapokuwa watu wanasalimiana kwa kujuana. Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi, an yusallima ar-rajulu ala ar-rajuli, ni pindi mtu anapomsalimia mtu mwingine, la yusallimu alayhi, hamsalimii huyo anayemsalimia, illa lilmaarifati, isipokuwa anamsalimia kwa kumjua. Sharti awe amemjua ndo atafanya nini? Atamsalimia shekh. Lakini ukimuuliza shekh, samahani bwana, umetusalimia yule si ni kama ndugu yetu katika imani, ana nuru ya Uislamu. Ah bwana, achana na mimi bwana shekh, nishakusalimia wewe, shukuru Mwenyezi Mungu shekh bwana. Ya nini bwana? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya ndiyo matatizo ambayo tupo nayo. Hadithi hii kaisahihisha Sheikh Albani fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 648. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, tukiendelea na utukufu wa kutoa salamu, wa min sharafi salam, na miongoni mwa utukufu wa hii salamu, anna albadi bihi, hakika yule ambaye anayeanza kuitoa salamu, yanalu wilayata Allahi jalla wa ala, anapata upendo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anapata kupendwa na Allah na anapata ubora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umemwona ndugu yako Muislamu, wewe ukafanya haraka kumsalimia kabla ya yeye kukusalimia, basi wewe ndo unakuwa bora zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kama fi hadithi Umama radhiyallahu anhu qala, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Umama, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna aula nnasi billahi jalla wa ala, hakika yule mbora kwa watu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, man badaahum bisalami, ni yule ambaye atakuwa na sifa ya kuanza kumsalimia mwenzake. Lakini leo tunaona kama utumwa, sio? Kuna baadhi ya watu huwa tunajisikia sukari, tunajisikia tamu, tunajiona sisi ni bora kuliko watu wengine. Mtu anapokutana na wewe, tuelewana vizuri, anaminya kwanza. Yawezekana yeye ndio wa kwanza kukuona, anatakiwa akusalimie ili akufahamisha kwamba ndugu yangu niko hapa. Lakini maadamu wewe hujamuona, atafanya kila mbinu ili umuone, uanze kumsalimia wewe, kwa sababu yeye anajiona ni sukari, anajiona yeye ni bora. Kumbe mbora ni yule ambaye ataanza kumsalimia mwenzake. Huyu ndo anakuwa mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi imepokewa na Abu Daud kwa nambari 5197. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2011. Wa idha takhasama ithnani, na pindi wanapoteta na kugombana watu hao wawili. Sisi ni wanadamu, kuna wakati huwa tunafanya nini? Tunapishana, tunakwazana. Kwa hiyo pindi watu wawili wanapokuwa wamekosana, fa afdaluhuma, yule mbora katika hao wawili waliokosana, alladhi yabda'u bisalami, ni yule ambaye ataamua wa kwanza kumsalimia mwenzake. Huyu ndio bora amama Allah. Kweli mmekwazana mpaka mkafikia mahala mkapeana maneno ambayo ni mabaya. Wewe mimi nikifa usisimame kwenye jeneza langu, nakwambia ukisimama mimi namuomba Allah nirudishie roho yangu ili tukorofisha. Shekhe, unafikia wapi shekhe? Huyo anakuambia atakurudishia roho nani shekhe? Kisa umekosana na mtu fulani, usimame mzitwange, alafu urudi ndani ya jeneza ili mradi asikuzike. Nani shekhe? Hakuna shekhe. Sasa ikiwa mathalan mna chuki kama hizo, imefikia mahala hamsalimiani, imefikia mahala huyu akipita huku yule anapita huku, mbora katika hawa wawili ni yule ambaye ataamua moyo wake kupigana nao akaushinda, akaamua hapana, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wewe unakuwa bora shekhe. Hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lihadithi Abi Ayyuba, kwa hadithi ambayo ni ya Abi Ayyub radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye amesema, la yahillu limuslimin, sikiliza maneno, la yahillu limuslimin, haiwi halali kwa Muislamu an yahjura akhahu fawqa thalathin, kumuhama na kumgura ndugu yake zaidi ya siku hizo tatu. Yani nyumbani, ima umekosana na mzazi wako, ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako, isizidi siku tatu. Haifai Waislamu kunyamaziana, kugombana, kuteta ikawa imezidi zaidi ya siku tatu. Si maneno yangu, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. La yahillu limuslimin, haiwi halali kwa Muislamu an yahjura akhahu fawqa thalathin, kumuhama ndugu yake zaidi ya siku tatu. Yaltaqiyani, wanakutana watu hawa shekh, ima kwenye njia, ima ni majirani. Fayasuddu hadha wa yasuddu hadha, huyu anamfungia mwenzake vioo na huyu anamfungia mwenzake vioo. Nini maana yake? Yani huyu akimuona mwenzake amevimba, amefura, alafu anamwangalia vibaya, yani anatamani kama yeye ndo malakul mauti amtoe roho moja kwa moja. Kila mmoja akamfungia mwenzake vioo, hataki kumsalimia. Na wakionana pengine mmoja anamwambia mwenzake a'udhu billahi minash shaitani rajim, shaitan, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Ndio Mtume anasema fayasuddu hadha, huyu anamvimbia huyu, anamkasirikia huyu, wayasuddu hadha, na huyu naye anamkasirikia huyu. Wa khairuhuma, na mbora katika wawili hao waliokosana, alladhi yabda'u bisalam, ni yule ambaye ataanza salamu. Allahu akbar. Wewe ndio utakuwa bora shekhe. Kwa sababu gani? Itakuwa umeushinda moyo wako, umepigana na nafsi yako mpaka ukaiweka chini, ukamweka kwenye nafsi yako nani? Allah. Ukamweka kwenye nafsi yako nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6237, Muslim kaipokea biikhtilafin yasirin, kwa tofauti ndogo tu, utaipata kwake kwa nambari 2560. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7660. Walbukhlu bisalami, na huu ubakhili wa kutoa salamu, yani uchoyo. Ubakhili maana yake ni uchoyo, yani mtu hutaki na vyako ulivyokuwa navyo mwenzako afanye nini? Avipate. Uchoyo yani. Walbukhlu bisalam, na huu ubakhili wa salamu, ashaddu min albukhli bilmali, ni mbaya zaidi kuliko ubakhili wa mali. Wewe unapokuwa ni mchoyo hutaki kusalimia wenzako, ama wewe ukisalimiwa haujibu salamu ya mwenzako, wewe ubakhili wako unakuwa ni mbaya zaidi kuliko ubakhili wa mali. Lianna salama, kwa sababu ile salamu nutkun billisani, ni kutamka tu kwa ulimi shekhe, kumwambia mwenzako assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na yeye akujibu wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh, ni kutamka tu kwa ulimi. La yukallifu sahibahu shay'an, haimpi uzito salamu ile anapoitoa mtu chochote. Kuna uzito gani shekhe ukisalimia mtu salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh? Kuna uzito gani shekhe? Na wewe ukaitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini leo inafikia watu wanateta, wanagombana, mpaka mmoja akimsalimia mwenzake salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, anamwambia kula wewe kama chakula ushibe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kumbuka aliyetoa salamu yake ilikuwa ni sunna, lakini wewe ambaye uliotolewa salamu ukakataa kuitikia, kwako ni wajibu, ni lazima. Unapokataa kuijibu, maana yake unapata dhambi amama Allah. Kwa hiyo ubakhili wa kutoa salamu ni mbaya zaidi kuliko ubakhili wa mali, kwa sababu ile mali umeitafuta sio kwa shida, kwa tabu, alafu amekuja mtu anakuambia shekhe, bwana samahani bwana, na matatizo kidogo, naomba unisaidie 5,000 ndugu yangu, nikale na wanangu. Shekhe, una haki ya kufikiria sio? Huyu kama lau anajua hii pesa anaipata vipi, wala asingeniomba shekhe. Tena kuna watu wanasema na nafsi zao shekhe, tuelewana vizuri. Lau ingejua hii pesa anaipata vipi, asingekuja kuniambia shekhe, nina shida 5,000 nipe nikale na wanangu. Yaani kama mimi naenda kuiokota tu, kuna mti kule unaangusha pesa, basi mimi naokota naweka mfukoni. Kwa hiyo ukiangalia hii pesa ina nini shekhe? Ina taabu katika kutafutwa shekhe. Tuelewana vizuri eh? Lakini ubakhili huu wa pesa haushindi ubakhili wa nini? Wa salamu. Salamu ni nyepesi shekhe, hakuna tatizo katika kumsalimia ndugu yako Muislamu. Wajaa fi hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, angalia imekuja kwenye hadithi ya Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendelee, amesema abkhalu nnas, bakhili zaidi katika watu, yule ambaye ni mchoyo zaidi katika watu, alladhi yabkhalu bisalam, ni yule ambaye atakuwa anafanya ubakhili na salamu. Shekhe, Allahu akbar, huyu ndio bakhili zaidi, si maneno yangu haya. Bakhili zaidi ni yule ambaye atakuwa ni mchoyo shekhe, husalimii wenzako na ukisalimiwa wewe huitikii. Na wengine ni wabaya zaidi shekhe, ukimsalimia shekhe, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yani anajiona yeye hakuna kama yeye. Salamu shekhe, inna lillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na mjibu mwenzako salamu. Au wengine shekhe anakuambia fresh bwana, inna lillah, wa yusama Isa wa yusama Umar wa yusama Uthman. Ukija ukiwaangalia hawa watu ni Waislamu Sheikh. Wewe salimiwa na mwenzako asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, anakuambia nini? Oya fresh tu bwana, acha nayo bwana, mambo hayo msikitini Sheikh, mpaka maskani Sheikh, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, kila mmoja atujue bwana. Shekhe, wewe ni Muislamu, kwa nini unajificha shekhe? Jibu salamu hiyo, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama kakusalimia kwa uchache asalamu alaykum, wewe ongeza. Kwa sababu gani? Ukisema asalamu alaykum 10, wa rahmatullahi 10, wa barakatuh 10, thawabu hizo, thawabu ni ngapi? 30. Lakini leo mtu anajiona sukari, Sheikh, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, salam Sheikh, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hadithi hii kaisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1519. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, liadhimi amri salami fil Islam, kwa ukubwa na ubora wa hili jambo la Uislamu kuhusiana na hii salamu ambayo leo sisi tunaitoa. Fa inna liyahuda, sikiliza maneno, fa inna liyahuda, hakika ya Mayahudi, hasadu ahla lislami, wamekwenda kuwafanyia uhasidi, wamekwenda kuwafanyia hasad wale Waislamu kuhusiana na hii salamu. Hii salamu shekhe ni nzuri ya Kiislamu, salamu ambayo yeye Allah amemfundisha baba yetu nani? Adamu alayhi salam. Kisha akamwambia kawasalimie malaika, na hiyo ndio itakuwa salamu yako wewe Adam na kizazi chako ambao ni sisi. Sasa Mayahudi salamu hii hawana, na ndio maana alikuwa wakimsalimia Mtume salamu alaika, yani wanaibadilisha badala ya salamu alaika ya Rasulullah wanamwambia salamu alaika, maana yake mauti juu yako, maangamivu juu yako. Mtume anawaambia wa alaikum, na nyinyi maangamivu juu yenu. Walifanya hasadi kupitia salamu hii. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, angalia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ma hasadakum lyahudu ala shay'in, hawajawahi kuwafanyia hasadi Mayahudi juu ya kitu. Ma hasadukum ala salami wa taamini, kama wanavyowafanyia hasadi kwa kupitia hii salamu yenu na kule kuitikia amin. Imamu anaposema ghairi lmaghdubi alaihim wala dhalin, mkasema amin. Jambo hilo pia linawaumiza Mayahudi kweli kweli. Ile salamu mnaposalimiana inawakera na kuwaumiza Mayahudi, lakini pia mkiitikia amin huwa mnawaumiza Mayahudi. Lakini leo angalia imamu akisoma hapa Suratul Fatiha, akifika mwisho ghairi lmaghdubi alaihim wala dhalin, kuna wengine hawaitikii kamwe, hawana habari na hiyo amin, hawana habari kabisa. Kwa sababu ukiangalia watu 30, watu 20, ile amin inatakiwa iweje shehe? Inatakiwa iwe juu, lakini imamu anasema ghairi lmaghdubi alaihim wala dhalin, wamkuta mtu kakomaa tu, pengine hata unguruma tu, basi habari imeisha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi kuna vitu kwetu ni bora, lakini sisi Waislamu sijui ni kwa sababu hatutaki kusoma, hatujui ubora huo, na tukielezwa wala hatuna mpango navyo hivyo vitu. Angalia hii salamu sheikh. Hapa ulikuwa na mwenzako ameingia msikitini, labda ameonana, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mshasalimiana, sio sheikh? Ukaswali sunna yako. Baada ya kumaliza wataka kukaa pengine kusoma Qur'an katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wakawa wafungua Qur'an wasoma. Umetoka mmezunguka kidogo, mmeonana, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna uzito gani? Lakini leo fanya hiyo sunna sheikh, ukizunguka salamu alaikum, ataitikia ya kwanza sheikh, akirudi salamu alaikum, sheikh umezidi, si tulikuwa pamoja hata dakika 5 zijaisha, salamu alaikum, salamu alaikum. Watu wataka pesa, wewe salamu alaikum tu, salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watu hawafahamu ubora wa salamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba hawajawahi kuwafanyia hasadi Mayahudi juu ya kitu Kama wanavyowafanyia hasad kwa kupitia ile salamu yenu na kupitia amin. Rawahu Ibn Majah, hadithi kaipokea Ibn Majah kwa nambari 856. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 759. Nimalize hutuba yangu ndugu zangu katika imani. Waliajli sharafi salami wa thawabihi, na kwa ajili ya utukufu wa salamu na zile thawabu zake. Fa inna salafa saliha mina sahabati, hakika wale watu waliokuwa wema kutokamana na masahaba ridwanullahi alayhim, wa man ba'dahum, na wale waliokuja baada ya masahaba ambao ni tabiina wa tabi tabi'in, kanu yahrisuna alayhi, walikuwa na hamu na pupa na bidii ya kuitoa ile salamu. Wayufshunahu fi nnasi, na wanaitoa ile salamu kwa watu. Walikuwa wanapupa ya kuwasalimia watu hii salamu ya Kiislamu. Bali la ajabu, bali maajabu zaidi, anna ba'dahum, hakika ya baadhi yao watu wema, yakhruju lisuki, mtu anakwenda sokoni, liajli salami ala nasi faqat, kwa ajili tu ya watu kuwasalimia hii salamu ya Kiislamu. Lengo ni nini? Ili apate thawabu. Wewe waviweza shekhe hivyo? Yaani utoke hapa hata usiende sokoni shekhe, sawa shekhe, nenda sehemu ambayo ina watu wengi, sio sokoni shekhe. Uwe una hamu ya kutaka kutoa ile salamu. Kila Muislamu anayepita, salamu alaykum warahmatullah, kila salamu alaykum warahmatullah, watu wataanza kukusengenya shekhe. Ujamaa nafikiri hii dini kuisoma sana imemfanya kama amekuwa wazimu vile. Hebu mwangalieni, amekosa kazi shekhe, katoka kwake nyumbani ameenda kukaa sehemu ya pita watu wengi, ye ni salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum. Hebu angalieni masahaba ambao wanajua thamani ya hii salamu ambayo sisi leo twaifanyia kejeli na dharau. Wa misdaqu dhalika, na kuyasadikisha maneno nilowaambia, anna Tufaila ibn Abi Ka'bi, hakika ya Tufail mtoto wa Abi Ka'b, annahu kana yati Abdullah bin Umar, alikuwa na kawaida ya kumjia Abdullah mtoto wa Umar, mtoto wa Umar bin al-Khattab. Tufail anatoka kwake anamfata Abdullah mtoto wa Umar, fayaghdu mahu ila suki, anakwenda pamoja naye mpaka sokoni. Qala, anasema Tufail, fa idha ghadawna ila suqi, na pindi tunapofika sokoni, lam yamurra Abdullahi ibn Umara ala saqatin, hawezi kupita Abdullahi mtoto wa Umar katika biashara ambayo thamani yake ni ya chini, wala sahibi bai'atin, wala kwa mtu ambaye biashara yake ni ya thamani zaidi, wala miskini, wala hampiti maskini, wala ahadin, wala yoyote katika lile soko, illa yusallimu alayhi, isipokuwa anamsalimia. Yani Abdullah bin Umar, mtoto wa Umar, mtoto wa khalifa wa pili katika Uislamu, anatoka anakwenda mpaka sokoni na Tufail. Lengo lao ni nini? Ni kutoa salamu tu, kuitikia salamu tu. Salamu alaykum wa rahmatullah. Wa alaykum assalam. Aje mwingine, salamu alaykum wa rahmatullah. Alaykum. Shekhe, na maana huyu hana kazi shekhe, lakini anajua thawabu na thamani ya salamu, ndiyo maana analifanya hilo. Lakini anjo sisi twayaweza hayo? Sisi twayaweza hayo? Ikiwa nyinyi tu mnaishi nyumba hiyo moja, zinaweza kupita siku tatu hamsalimiani. Yawezekana pengine hata ni mtu na mke wake shekhe, wamenuniana siku tatu hawaongei shekhe. Baba akitoka enda zake, akirudi jioni lalala kaa ng'ombe, halijui nyumbani mambo ni hata asalimiani, eti anamtia adabu mke wake. Wamtia adabu mke wako, wajitia adabu we mwenyewe. Unapovimba saa zote umekasirika, ukikaa pale kwenye kochi mke wako anakuja, sasa mume wangu leo tutakula nini? Mtakula mawe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi, huu sio Uislamu. Uislamu ni amani, na kama Uislamu ni amani, Watu hawatakiwi kuishi katika maisha ambayo ni kama wanyama. Sisi Allah ametupa nini? Akili. Kama Allah ametupa akili, tuitumieni akili katika ule ubinadamu. Kwa hiyo hawa walifahamu thawabu na fadhila na ubora wa ile salamu. Wanatoka majumbani mwao wanakwenda sokoni, lengo ni kusalimiana na watu. Leo yafanye utaonekana chizi fresh sheikh, kila majina utapewa wewe sheikh. Hadithi hii ni sahihi, ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 770. Wapenzi katika imani, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tufanyieni kazi haya maneno ambayo niliyozungumza. Hii salamu ambayo leo tunayoidharau si salamu ambayo kaifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio itufikie sisi. Hapana, tumeona kwenye hadithi ya kwanza ni Allah akamfundisha nani? Baba yetu Adamu alayhi salam. Kisha watu wa pili kuipata hii salamu ni malaikatu Rahmani. Adamu akaenda kuwasalimia wale malaika, ndio wakamuongezea. Adamu alitoa tu assalamu alaikum, amani juu yenu. Malaika wakasema nini? Assalamu alaika wa rahmatullahi, amani juu yako na rehma za Mwenyezi Mungu. Aliyekuzidisha barakatu ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam, nakupa ubora wa salamu, amekaa na masahaba zake, akaja mtu wa kwanza, salamu alaikum. Mtume akafanya nini? Akamjibu wa alaikumus salam wa rahmatullah. Kisha Mtume akasema yuko na 10 yule. Masahaba wanashangaa, yuko na 10, 10 ya nini? Akaja mtu wa pili, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mtume akaitikia wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha alafu Mtume akasema yuko na 20 yule. Akaja mtu wa tatu kwenye kikao hicho hicho, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume akasema wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akasema yupo na 30 yule. Masahaba wakataka kujua 10, 20, 30. Akawaambia mwenye kusema assalamu alaikum yuko na thawabu 10, anayezidisha wa rahmatullahi yuko na 20, mwenye kuzidisha wa barakatuhu yuko na 30. Yani wewe kila siku ya Mungu wasalimiana na watu, thawabu zinafanya nini? Lakini mtihani ambao tupo nao. Kwa hiyo naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuwe na kawaida ya kusalimiana, tuacheni salamu ambazo ni za kimila. Hauja ambao usimsalimie mwenzako kimila, sheikh. Kwanza anza salamu ya Kiislamu. Wewe waamka asubuhi na mke wako mmeamka kwenye kitanda kimoja, mwaamka tu asubuhi, akamate dansa fayuma faya. Baba we, kuna Uislamu kwanza. Umeamka asubuhi, assalamu alaikum wa rahmatullahi, mke wangu, wa alaikumus salam wa rahmatullahi, akamate dansa fayuma, ndio unaendelea. Lakini wewe kutana na mtu tu akamate, wewe. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sa'ir الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.